Kuliko ajenda zote, kwa sababu ajenda nyingine katika ibara ya 22 kwenye katiba, maana kusomewa mapato na matumizi, uendeshaji wa klabu msimu unaofuata, ndio vitu vya kawaida. Lakini vote vijiti vilikuja, watu walichangia hoja, lakini alivyoona moto kule umewaka, ndio maana kaona hii ajenda mama, nikisema nirudisha kijiti kwa wanachama, maana hapa hapata tosha. Sasa kama wao BMT wametoa maelekezo yarudi kwetu wanachama, sisi tuje tuyaidhinishe na tupitishe. Leo tumepitisha hapa. Kilichosomwa hapa mtu katumia zaidi ya dakika 20. Yeye kimepitishwa. Anakuja anamaliza mkutano kiuni. Dua inasoma, tunajiuliza anasomaje dua bila taarifa? Tukubaliane kwamba tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, tumalize tena kwa dua kama tulivyoanza kwa dua. Lakini anasoma dua watu wanaenda toilet. Emediel anawaambia watu wasimame wanyoshe viungo, kumbe tunawaambia tusimame tuondoke. Hii maana yake nini? Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi, hatujawahi kuendesha kiuni hivi. Leo katudhihirishia kwamba Mangungu hatochukua Simba hapa hapa. Hata leo anasema magoli, mmoja wapo ni huyu, kwamba Simba ikifungwa yeye anacheka. Sababu mechi zote anakuwa wa kwanza kuondoka uwanjani. Kwa nini wewe wa kwanza kuondoka uwanjani? Kiongozi uko peke yako, si mko wengi? Maana hii anatudhihirishia kwamba hatoshi kubaki ndani ya klabu ya Simba, atuachie klabu yetu akaangalie maisha mengine. Sisi Simba imetoka mbali, yeye kaikuta Simba na sisi tumeikuta Simba na ataiacha Simba. Kwa hiyo naamini hapa asisubiri si kusubiri si uchaguzi. Hapa hapa tukutoka mkutano wa leo mbele ya wanachama wote kutoka mikoa mbalimbali, atuachie Simba yetu akaangalie maisha yake basi. Ndio kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti wenu anataka kusema kamaliza mkutano leo kienyeji.
Kiuni. Maana bora kienyeji ni kiuni. Watu hawajui wanaenda kuzungumza nini hapa. Kwa nini mapato na matumizi watu wamejadili? Kwenye katiba, maboresho ya katiba watu wasijadili. Hii maana yake nini? Huu ni uhuni. Hata wajumbe wenzake waliokuwa hapa wameona kwamba leo Simba imezalilishwa. Sawa? Simba imefanyaje? Imezalilishwa. Unamwalika naibu waziri anakuja hapa, anatoa vipengele vilivyonyooka na vile ndio vilivyombana, ndio vilivyomsababisha amalize juu kwa juu. Naibu waziri kanyooka. Wana Simba ndio wenye mamlaka kupitisha jambo lolote, sio mimi na wala sio wizara. Sawa? Na ndio maana hapa kaona nikipeleka kijiti ili jambo hapa alitokwenda salama, bora nilimalize juu kwa juu. Haya, anataka kwenda kusajili kadi tarehe 5 ya mwezi wa ngapi? Wa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Anamsajili nani? Kwa utaratibu gani? Huyo mkurugenzi kashaajiriwa wa wanachama? Yupo ambaye anasimamia haki zetu. Kwa hiyo yeye kashashindwa, kadi zitasajiliwa na viongozi watakayokuja kwenye wao 2026, sio yeye tena. Yeye kashamaliza miaka yake minne, kashaumaliza mwendo, na yeye katudhihirishia kwamba kamaliza mwendo. Akae kushoto angalie maisha mengine.
Asante sana.
Asante sana. Kubwa kuliko ajenda zote, kwa sababu ajenda nyingine katika ibara ya 22 kwenye katiba, maana kusomewa mapato na matumizi, uendeshaji wa klabu msimu unaofuata, ndio vitu vya kawaida. Lakini vote vijiti vilikuja, watu walichangia hoja, lakini alivyoona moto kule umewaka, ndio maana kaona hii ajenda mama, nikisema nirudisha kijiti kwa wanachama, maana hapa hapata tosha. Sasa kama wao BMT wametoa maelekezo yarudi kwetu wanachama, sisi tuje tuyaidhinishe na tupitishe. Leo tumepitisha hapa. Kilichosomwa hapa mtu katumia zaidi ya dakika 20. Yeye kimepitishwa. Anakuja anamaliza mkutano kiuni. Dua inasoma, tunajiuliza anasomaje dua bila taarifa? Tukubaliane kwamba tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, tumalize tena kwa dua kama tulivyoanza kwa dua. Lakini anasoma dua watu wanaenda toilet. Emediel anawaambia watu wasimame wanyoshe viungo, kumbe tunawaambia tusimame tuondoke. Hii maana yake nini? Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi, hatujawahi kuendesha kiuni hivi. Leo katudhihirishia kwamba Mangungu hatochukua Simba hapa hapa. Hata leo anasema magoli, mmoja wapo ni huyu, kwamba Simba ikifungwa yeye anacheka. Sababu mechi zote anakuwa wa kwanza kuondoka uwanjani. Kwa nini wewe wa kwanza kuondoka uwanjani? Kiongozi uko peke yako, si mko wengi? Maana hii anatudhihirishia kwamba hatoshi kubaki ndani ya klabu ya Simba, atuachie klabu yetu akaangalie maisha mengine. Sisi Simba imetoka mbali, yeye kaikuta Simba na sisi tumeikuta Simba na ataiacha Simba. Kwa hiyo naamini hapa asisubiri si kusubiri si uchaguzi. Hapa hapa tukutoka mkutano wa leo mbele ya wanachama wote kutoka mikoa mbalimbali, atuachie Simba yetu akaangalie maisha yake basi. Ndio kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti wenu anataka kusema kamaliza mkutano leo kienyeji.
Kiuni. Maana bora kienyeji ni kiuni. Watu hawajui wanaenda kuzungumza nini hapa. Kwa nini mapato na matumizi watu wamejadili? Kwenye katiba, maboresho ya katiba watu wasijadili. Hii maana yake nini? Huu ni uhuni. Hata wajumbe wenzake waliokuwa hapa wameona kwamba leo Simba imezalilishwa. Sawa? Simba imefanyaje? Imezalilishwa. Unamwalika naibu waziri anakuja hapa, anatoa vipengele vilivyonyooka na vile ndio vilivyombana, ndio vilivyomsababisha amalize juu kwa juu. Naibu waziri kanyooka. Wana Simba ndio wenye mamlaka kupitisha jambo lolote, sio mimi na wala sio wizara. Sawa? Na ndio maana hapa kaona nikipeleka kijiti ili jambo hapa alitokwenda salama, bora nilimalize juu kwa juu. Haya, anataka kwenda kusajili kadi tarehe 5 ya mwezi wa ngapi? Wa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Anamsajili nani? Kwa utaratibu gani? Huyo mkurugenzi kashaajiriwa wa wanachama? Yupo ambaye anasimamia haki zetu. Kwa hiyo yeye kashashindwa, kadi zitasajiliwa na viongozi watakayokuja kwenye wao 2026, sio yeye tena. Yeye kashamaliza miaka yake minne, kashaumaliza mwendo, na yeye katudhihirishia kwamba kamaliza mwendo. Akae kushoto angalie maisha mengine.
Asante sana.
Asante sana.
Kubwa kuliko ajenda zote, kwa sababu ajenda nyingine katika ibara ya 22 kwenye katiba, maana kusomewa mapato na matumizi, uendeshaji wa klabu msimu unaofuata, ndio vitu vya kawaida. Lakini vote vijiti vilikuja, watu walichangia hoja, lakini alivyoona moto kule umewaka, ndio maana kaona hii ajenda mama, nikisema nirudisha kijiti kwa wanachama, maana hapa hapata tosha. Sasa kama wao BMT wametoa maelekezo yarudi kwetu wanachama, sisi tuje tuyaidhinishe na tupitishe. Leo tumepitisha hapa. Kilichosomwa hapa mtu katumia zaidi ya dakika 20. Je, kimepitishwa? Anakuja anamaliza mkutano kiuni. Dua inasoma, tunajiuliza anasomaje dua bila taarifa? Tukubaliane kwamba tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, tumalize tena kwa dua kama tulivyoanza kwa dua. Lakini anasoma dua watu wanaenda toilet. Emediel anawaambia watu wasimame wanyoshe viungo, kumbe tutuambia tusimame tuondoke. Hii maana yake nini? Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi, hatujawahi kuendesha kiuni hivi. Leo katudhihirishia kwamba Mangungu atachukua Simba hapa hapa. Hata leo anasema magoli, mmoja wapo ni huyu, kwamba Simba ikifungwa yeye anacheka. Sababu mechi zote anakuwa wa kwanza kuondoka uwanjani. Kwa nini wewe wa kwanza kuondoka uwanjani? Kiongozi uko peke yako, si mko wengi? Maana hii anatudhihirishia kwamba hatoshi kubaki ndani ya klabu ya Simba, atuachie klabu yetu akaangalie maisha mengine. Sisi Simba imetoka mbali, yeye kaikuta Simba na sisi tumeikuta Simba na ataiacha Simba. Kwa hiyo naamini hapa asisubiri siku subiri si uchaguzi. Hapa hapa tukutoka mkutano wa leo mbele ya wanachama wote kutoka mikoa mbalimbali, atuachie Simba yetu akaangalie maisha yake basi. Ndio kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti wenu anataka kusema kamaliza mkutano leo kienyeji.
Kihuni. Maana bora kienyeji ni kihuni. Watu hawajui wanaenda kuzungumza nini hapa. Kwa nini mapato na matumizi watu wamejadili? Kwenye katiba, maboresho ya katiba watu wasijadili. Hii maana yake nini? Huu ni uhuni. Hata wajumbe wenzake waliokuwa hapa wameona kwamba leo Simba imezalilishwa. Sawa? Simba imefanyaje? Imezalilishwa. Unamwalika naibu waziri anakuja hapa, anatoa vipengele vilivyonyooka na vile ndio vilivyombana, ndio vilivyomsababisha amalize juu kwa juu. Naibu waziri kanyooka. Wana Simba ndio wenye mamlaka kupitisha jambo lolote, sio mimi na wala sio wizara. Sawa? Na ndio maana hapa kaona nikipeleka kijiti ili jambo hapa alitokwenda salama, bora nilimalize juu kwa juu. Haya, anataka kwenda kusajili kadi tarehe 5 ya mwezi wa ngapi? Wa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Anamsajili nani? Kwa utaratibu gani? Huyo mkurugenzi kashaajiriwa wa wanachama? Yupo ambaye anasimamia haki zetu. Kwa hiyo yeye kashashindwa, kadi zitasajiliwa na viongozi watakayokuja kwenye wao 2026, sio yeye tena. Yeye kashamaliza miaka yake minne, kashaumaliza mwendo, na yeye katudhihirishia kwamba kamaliza mwendo. Akae kushoto, angalie maisha mengine.
Asante sana.
Asante sana. Kubwa kuliko ajenda zote, kwa sababu ajenda nyingine katika ibara ya 22 kwenye katiba, maana kusomewa mapato na matumizi, uendeshaji wa klabu msimu unaofuata, ndio vitu vya kawaida. Lakini vote vijiti vilikuja, watu walichangia hoja, lakini alivyoona moto kule umewaka, ndio maana kaona hii ajenda mama, nikisema nirudisha kijiti kwa wanachama, maana hapa hapata tosha. Sasa kama wao BMT wametoa maelekezo yarudi kwetu wanachama, sisi tuje tuyaidhinishe na tupitishe. Leo tumepitisha hapa. Kilichosomwa hapa mtu katumia zaidi ya dakika 20. Je, kimepitishwa? Anakuja anamaliza mkutano kiuni. Dua inasoma, tunajiuliza anasomaje dua bila taarifa? Tukubaliane kwamba tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, tumalize tena kwa dua kama tulivyoanza kwa dua. Lakini anasoma dua watu wanaenda toilet. Emediel anawaambia watu wasimame wanyoshe viungo, kumbe tutuambia tusimame tuondoke. Hii maana yake nini? Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi, hatujawahi kuendesha kiuni hivi. Leo katudhihirishia kwamba Mangungu atachukua Simba hapa hapa. Hata leo anasema magoli, mmoja wapo ni huyu, kwamba Simba ikifungwa yeye anacheka. Sababu mechi zote anakuwa wa kwanza kuondoka uwanjani. Kwa nini wewe wa kwanza kuondoka uwanjani? Kiongozi uko peke yako, si mko wengi? Maana hii anatudhihirishia kwamba hatoshi kubaki ndani ya klabu ya Simba, atuachie klabu yetu akaangalie maisha mengine. Sisi Simba imetoka mbali, yeye kaikuta Simba na sisi tumeikuta Simba na ataiacha Simba. Kwa hiyo naamini hapa asisubiri siku subiri si uchaguzi. Hapa hapa tukutoka mkutano wa leo mbele ya wanachama wote kutoka mikoa mbalimbali, atuachie Simba yetu akaangalie maisha yake basi. Ndio kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti wenu anataka kusema kamaliza mkutano leo kienyeji.
Kihuni. Maana bora kienyeji ni kihuni. Watu hawajui wanaenda kuzungumza nini hapa. Kwa nini mapato na matumizi watu wamejadili? Kwenye katiba, maboresho ya katiba watu wasijadili. Hii maana yake nini? Huu ni uhuni. Hata wajumbe wenzake waliokuwa hapa wameona kwamba leo Simba imezalilishwa. Sawa? Simba imefanyaje? Imezalilishwa. Unamwalika naibu waziri anakuja hapa, anatoa vipengele vilivyonyooka na vile ndio vilivyombana, ndio vilivyomsababisha amalize juu kwa juu. Naibu waziri kanyooka. Wana Simba ndio wenye mamlaka kupitisha jambo lolote, sio mimi na wala sio wizara. Sawa? Na ndio maana hapa kaona nikipeleka kijiti ili jambo hapa alitokwenda salama, bora nilimalize juu kwa juu. Haya, anataka kwenda kusajili kadi tarehe 5 ya mwezi wa ngapi? Wa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Anamsajili nani? Kwa utaratibu gani? Huyo mkurugenzi kashaajiriwa wa wanachama? Yupo ambaye anasimamia haki zetu. Kwa hiyo yeye kashashindwa, kadi zitasajiliwa na viongozi watakayokuja kwenye wao 2026, sio yeye tena. Yeye kashamaliza miaka yake minne, kashaumaliza mwendo, na yeye katudhihirishia kwamba kamaliza mwendo. Akae kushoto, angalie maisha mengine.
Asante sana.
Asante sana.